Got your back. Asanteni.
Asante. Sasa niko hapa na nilipotoka hapa nikapiga picha yangu namna gani, ambayo mimi nikapata kandarasi na nikamwambia mimi wanataka x-ray katika Kigumo Hospital. Nenda pale na watu yako mpime mjue mahitaji yao. Na wakaja hapa wakaongea na hao watu hapa na wakajua yale ambayo mlikuwa nataka. Sasa ndio wakaleta hiyo mashine na mashine iko hapa tayari sasa. Nataka Bwana Richard Ngatia asalimu nyinyi.
Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Nĩ thengio mũno. Asanti sana the Right Honorable Raila Odinga, wabunge wote ambaye wako hapa leo wamemsindikisha His Excellency the Right Honorable Raila Odinga. Asanteni sana. Sisi ama mimi nikiwa Ngatia ni kiongozi wa Kenya National Chamber of Commerce and Industry ambaye tuko kwa kila kaunti ya nchi hii, na kazi yetu ni kuhakikisha kwamba sisi tumeona mahitaji yenu ya kibiashara imekuwa sawasawa, na kwa vile tumezungumza hapo awali, tukazungumza na the Right Honorable Raila Odinga na akasema vile angetaka kuja kuzindua hii x-ray machine ambaye itawasaidia nyinyi wananchi, itawasaidia wale wako kwa bodaboda, wale wamepata ajali kule. Sasa mtakuwa mkienda kwa hospitali mbali, lakini hapa kwa hii x-ray. Na kwa hayo tunataka kukupatia shukran kabisa kwa kuona kabisa hawa wananchi wa Kigumo ama Githunguri wamepata hiyo usaidizi. Andũ a Githunguri, kwĩragwo mũgeni nĩ kĩ? Atĩ mũgeni nĩ kĩ? Na tondũ nĩ agĩũka rĩ, mũtikĩmũhũrĩre karũhĩ. Asanti sana Governor, kwa vile umesema pia utaendelea na kuwasaidia wananchi wa Kigumo ndio wapate theater na wapate vyombo zingine hapa kwa hii hospitali, ili ndio service zote wawe wanapata hapa Kigumo. Asanti sana Governor, na ni ile kazi umefanya. Nĩ thengio mũno na twĩ na inyuĩ ithuothe kwa biashara ya mwisho. Rais, Your Excellency, jana Rais Uhuru Kenyatta amesema amepatiana ile tunaita stimulus package 25 billion. Yangu ni kumuuliza His Excellency Raila Odinga aone vile atasaidia hawa wananchi wawe the beneficiaries, ili kazi zote za serikali wao iwe wawa ndio wanapata katika kwa local counties. Asante sana.
Haya. Sasa vile nilisema ati nilipotoka hapa nikatafuta kandarasi ambaye naweza kuleta hiyo x-ray machine na nikapata Bwana Richard Ngatia. Hiyo machine ambayo imewekwa hapa na kazi yote imegharimu shilingi milioni 10. Lakini nilifanya kwa sababu mimi najua shida ambayo inapatikana hapo. Huyu Ruth alinieleza shida ambayo watu wa kazi hapa wako naye. Kama watu wako wagonjwa mpaka wapelekwe kule Gatundu level 6. Na mimi nitasema nitafanya juu chini nilete hiyo hapa. Lakini mimi nataka kuongea juu ya sera yetu kwa upande ya matibabu. Nachukua fursa hii kusema ati sisi tumesema nataka kuona kama haki muhimu ya kibinadamu ni matano. Moja ni haki ya kuishi, haki ya maisha, the right to life. Pili, the right to food. Tatu, the right to shelter, nyumba. Nne, the right to education. And tano, the right to good health. Hayo ni the five fundamental human rights. Na sisi tumesema tunataka kuhakikisha kwamba kila Mkenya, kama ni mgonjwa, ana pesa au hana pesa, apate matibabu ambayo inatakikana. HATUTAKI kuona kama Mkenya anakufa kwa ukosefu ya matibabu. Saa ingine unakuta mtu ameandikiwa dawa na daktari, hana pesa ya kununua hizo dawa. Watu wengine wanaenda kwa hospitali, wanakatazwa kuingia ndani ya hospitali kwa sababu hakuna pesa. Hospitali kwanza inadai mpaka uweke deposit kiasi hii ndio uingie ndani ya hospitali. Unakuta mtu mwingine ameshikwa kwa hospitali ati kuna gharama ambayo inadaiwa na hajalipa, na kila siku hiyo gharama inapanda. Tumeona watu ambayo wameshikwa, maiti imeshikwa kwa hospitali, watu ambao wamefiwa wanaadhibiwa tena na hospitali, maanake maiti imeshikwa kule ati mpaka pesa kiasi fulani ilipwe ndio wapate maiti yao. Haya yote ni aibu kubwa sana. Haya yote tunataka kumaliza. Kuanzia mwaka ujao sisi tuhakikisha kwamba kila Mkenya anapata matibabu. Tena kila Mkenya atakuwa na insurance. Kama hawezi kulipa, serikali italipa, ili kila Mkenya awe na medical cover ambaye hawezi kushuka kwa hospitali. Na vile vile tutahakikisha kwamba hata yale mahospitali ma private hawalipishi watu gharama ile ambayo ni juu zaidi. Unakuta kwa mfano mtu anadaiwa milioni 5. HATUTAKI kuona mambo kama haya, ni aibu kubwa sana. Tutamaliza mambo kama haya ili Wakenya wote waweze kupata matibabu ya kutosha. Mnataka namna hiyo? Mnataka namna hiyo? Tuko na shida mingi zaidi katika taifa letu, lakini hapa mimi naona vijana wako wengi zaidi, na vijana ndio wanahitaji ajira, wanataka kazi. Tumesema tunataka, maana yake huyo kijana aliambia mimi hata kuna college moja hapa karibu pale ambapo vijana wanaweza kufundishwa mambo ya kazi ya ufundi, alafu baadaye waje wapate ajira ile ya sawasawa. Tutahakikisha kwamba vijana wanaenda kwa hizo macolleges wanapata elimu sawasawa bila malipo yoyote. Inaitwa skills training. Vijana wapate, wapewe, wafundishwe ufundi. Wengine wao wanaweza kufanya kazi ya ICT, wengine wanaweza kufanya kazi ya useremala, washi, mechanic, electricals na kadhalika. Kazi wa maana. HATUTAKI kuona kama vijana wanaambiwa ati hii ni kazi ni kazi, ati mtafanya kuweza kubeba wheelbarrow. Mnataka wheelbarrow? Mnataka wheelbarrow? Tunataka kuona tena. Tumesema SMEs tutawapatia mkopo. Jana rais alisema amesema ya kwamba atafutilia madeni zingine na vile vile pesa amewekwa pale kwa SMEs. Nataka kuona kama SMEs wanapewa fursa ya kufanya kazi sawasawa. Tatu, juzi mimi nilitangaza na nikiwa hapa mimi naweza kurudia tena, ati kwa sababu ya umaskini ambayo imeenea katika taifa letu, kuna jamii zingine ambayo hawana mapato yoyote. Unakuta watu nne, hakuna mtu ambaye ana ajira au kazi. Nimesema ati kuanzia mwaka ujao kila jamii ambaye hawana mapato watapata kutoka kwa serikali kila mwezi shilingi 6,000. Hiyo mzuri au mbaya? Mnaunga mkono? Vijana mnaunga mkono? Wangapi wanaunga mkono? Nione kwa mkono. Wengine wanasema tu hiyo ni porojo.
Mimi nasema hiyo ni ahadi. Ahadi ni nini? Ahadi ni nini? Manake mimi najua kila mwaka wanaiba kutoka kwa serikali shilingi bilioni 600,000, bilioni 600. Hii mpango ambayo mimi naongea juu yake inahitaji tu bilioni 140. Tutaziba ile mianya zote pale ambayo wanaibia pesa zetu ili tupate pesa ya kutosha ya kumudu hiyo mpango. Sasa vijana, vijana tibim, vijana tibim, vijana ria, vijana ria, vijana telala, vijana telala. Asanteni sana.